Ni kaka yenu, rafiki wa karibu wa chief, kijana ambaye anawaona na kuwatazama. Wazima kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idha mata ibn Adam inqatalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa mwanadamu zinakatika mali zake zote isipokuwa vitu vingapi? Anapokufa mwanadamu zinakatika mali zake zote isipokuwa vitu vitatu. Hivi vitu vitatu, kimoja wanasema ilmu yantafalu bihi, elimu yenye manufaa ambapo nyinyi mnaipata kupitia wasimamizi wenu. Hiyo ni elimu yenye manufaa, maana yake mnapata elimu ya dunia. Na ya pili, walidan swaliha, mtoto mwema. Mtoto mwema unampataje? Kwenye makuzi mnayopata kupitia wasimamizi wenu. Nyinyi mkija kuwa watoto wema, maana yake hawa wanachuma kupitia nyinyi. Alafu ya mwisho, sadaqatul jaria, sadaka yenye kuendelea. Ni ipi? Unasikia mtu kajenga msikiti, mtu amesimamia miti kupanda, mtu amefanya kitu ambacho kitaendelea. Mfano kitu anachokifanya leo Chief, nakuomba ndugu yangu, mfano huyu hapa Chief Godlove ni kijana mwenzetu, Mungu amembariki, Mungu amempa nafasi na kipato, akasema nisile peke yangu, nile na nyinyi. Anachofanya hapa, anawatengeneza nyinyi kuwa watoto ambao ile ya kwanza tulisema idha mata ibn adam inkatala amalu itakuwa mita thalatha, ambapo kile cha tatu huyu ndio anawaleeni. Manake mkikua mkija kufanya mambo mema naye atachuma. Uongo shaka? Anachuma, manake amepitisha mkono wake wa malezi kwenu. Kwa hiyo kikubwa, ndugu zangu, ni watoto mtakapokaa mumuombee dua Chief Godlove. Mimi ni rafiki yangu, anapitia watu wanamnyoshia vidole, watu wanamsema. Hakuna mtu mwenye kufanya jambo jema asiache kuzungumzwa, anazungumzwa. Lakini mimi kila siku nampigia simu, naambia Chifu, Mungu amekubariki, Mungu amekupa nafasi, usisikilize watu wa pembeni, washike mkono wanaohitaji. Mimi kanishika mkono, mimi kanishika mkono na ujanja wangu wa mjini ananishika mkono. Niko China, nimetua leo asubuhi, niko China, nampigia simu, familia yangu imekwama, naomba milioni 2, kanitumia. Uongo kweli? Nilimwomba, niko China, nimwambia familia yangu imekwama, moja nipe milioni 2, kanitumia. Wallahi unachokifanya kitu kizuri. Mimi ninachoomba shekhe, ustazi, madam hapa, kikubwa watoto tumuombee dua Chief Goodlove. Mimi nakuombea dua. Unachokifanya ni kazi ya Mungu. Alikuwa anataka binadamu wapendane. Mungu anataka watu wapendane, maana unafanya kazi ya Mungu. Watu sisi Waislamu tunasema tuna neno moja tunasema al-Islam ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Alafu tunasema nyingine, Mtume Muhammad alikuja. Tena nataka niwape kisa mbele ya chief. Wakati Mtume Muhammad amekaa na maswahaba zake, wamekaa wamepumzika, wanakula. Watoto walikuwa wanacheza mpira, kisha mtoto mmoja akapiga mpira kaja kwa Mtume pale alipokaa, ukagonga pale. Mtume Muhammad akasema atakayekuja kufuata huu mpira ni mtoto wa haramu. Akaja mtoto mmoja wapo wa maswahaba alokaa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana kaenda nyumbani kwake, akamwambia mke wangu, niambie ukweli. Kwa nini Mtume ameniambia mtoto wangu ni mtoto wa haramu? Nisikizeni vizuri nielewe. Kwa nini Mtume ameniambia mtoto wangu ni mtoto wa haramu? Akachukia. Akamwambia hapana, mimi sijui, lakini sijazini nje mtoto wa kwako. Baadaye akamfuata Mtume Muhammad. Akaambia nilikuwa najua mtakuja. Yakini nilikuwa nakwambia pale, wakati siku moja Mungu amekubariki riziki, ulipoenda kununua kitu dukani, ulimlalia yule muuzaji, ukapata nguvu. Ulipomlalia ukanunua chakula, mkaenda kula, ukapata nguvu, ukamuingilia mkeo. Lakini yule dukani ulimwacha na kinyongo. Mtafute, mpe riziki yake. Sasa natoa mfano kwa huyu hapa. Angeweza kukaa na pesa zake akafanya zako mambo yake ya dunia, baadaye pesa zikawa mtihani kwake, lakini anatoa pesa zake kwa jambo jema kama hili. Semeni amin. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu amuondoe na chuki, amweke mbali na husda, watu wabaya. Allahumma inni a'udhu bika min al'adhab al-qabr wa min adhab an-nar wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Allahumma ighfir li ma qadamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, anta al-muqaddim anta al-muakhir, faghfir maghfir min indika wa huwa al-ghafur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabi ummi wa alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Mtu wa maana kabisa ndugu yangu, umefanya kitu kizito mpaka mimi nilikuwa saizi nakwenda kutengeneza gari, nimeuiwa, moyo unauma, nikasema lazima nipite. Inshallah njoo niokote kidogo hapa. Naokota ndugu yangu huyo hawezi kuniacha hivi, ngoja niokote kidogo. Chakula tayari.
Nakuja kupiga. Hapo. Ngoja kusema niache. Ngoja kunipiga. Chukua sana, chukua.
Mmenawa, mmenawa. Wamenawa. Naweni kwanza.
Udhkuru lillahi fadhkuru ala dhikrillah. Na mbio mbio, na mbio mbio, na mbio mbio, njoo chukua sahani.
We njoo, njoo huku.
Twende. Pita kule uchukue kingine.
Mfate mwenzio. Njoo, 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 njoo.
Shilole huu mchele gani huu shilole sasa? Tia mweupe hapo. Tia mweupe, tia mweupe, tia mweupe, tia mweupe, tia mweupe.
Faiza, nyanyua huko wae.
Tafadhali njoo, njoo mbio mbio. Momba, niko China. Nimwambia familia yangu imekwama, moja nipe bilioni 2 kanitumia. Wallahi unachokifanya kitu kizuri. Mimi ninachoomba shekhe, ustazi, madam hapa. Kikubwa watoto tumuombee dua Chief Goodlove. Mimi nakuombea dua. Unachokifanya ni kazi ya Mungu. Alikuwa anataka binadamu wapendane. Mungu anataka watu wapendane, maana unafanya kazi ya Mungu. Watu sisi Waislamu tunasema tuna neno moja tunasema al-Islam ikhwa. Waislamu wote ni ndugu. Alafu tunasema nyingine, Mtume Muhammad alikuja. Tena nataka niwape kisa mbele ya chief. Wakati Mtume Muhammad amekaa na maswahaba zake, wamekaa wamepumzika wanakula. Watoto walikuwa wanacheza mpira, kisha mtoto mmoja akapiga mpira kaja kwa Mtume pale alipokaa, ukagonga pale. Mtume Muhammad akasema atakayekuja kufuata huu mpira ni mtoto wa haramu. Akaja mtoto mmoja wapo wa maswahaba alokaa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana kaenda nyumbani kwake akamwambia, mke wangu niambie ukweli. Kwa nini Mtume ameniambia mtoto wangu ni mtoto wa haramu? Nisikizeni vizuri nielewe. Kwa nini Mtume ameniambia mtoto wangu ni mtoto wa haramu? Akachukia. Akaambia hapana, mimi sijui, lakini sijazini nje mtoto wa kwako. Baadaye akamfuata Mtume Muhammad. Akaambia nilikuwa najua mtakuja. Yakini nilikuwa nakwambia pale, wakati siku moja Mungu amekubariki riziki, ulipoenda kununua kitu dukani, ulimlalia yule muuzaji, ukapata nguvu. Ulipomlalia ukanunua chakula, mkaenda kula ukapata nguvu, ukamuingilia mkeo. Lakini yule dukani ulimwacha na kinyongo. Mtafute, mpe riziki yake. Sasa natoa mfano kwa huyu hapa. Angeweza kukaa na pesa zake akafanya zako mambo yake ya dunia, baadaye pesa zikawa mtihani kwake, lakini anatoa pesa zake kwa jambo jema kama hili. Semeni amin. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu amuondoe na chuki, amweke mbali na husda, watu wabaya. Allahumma inni a'udhuka min al'adhab al-qabr wa min adhab an-nar wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Allahumma ighfir li ma qadamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Anta al-muqaddim anta al-muakhir faghfir maghfir min indika wa huwa al-ghafur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabi ummi wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Mtu wa maana kabisa ndugu yangu, umefanya kitu kizito mpaka mimi nilikuwa saizi nakwenda kutengeneza gari, nimeuiwa, moyo unauma, nikasema lazima nipite. Inshallah njoo niokote kidogo hapa. Naokota ndugu yangu huyo hawezi kuniacha hivi, ngoja niokote kidogo. Chakula tayari. Nakuja.
Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.